Kwa sababu nimeelezea kwamba scenario ya Aziz Ki, nikawaambia sio Azizi tu, wachezaji wote wa Yanga mnawaona ambao mnasikia taarifa zao, kubaki kwao kwenye klabu ya Young Africans kunategemea sisi wanachama wa klabu yetu kuiweka timu pale. That's number one. Specific kwa Aziz Ki ambako nyie sasa ndio mnataka mjue Azizi vipi. Nimemwambia mimi si invest kwenye siasa. Sitaki kudanganya wanachama wa Yanga kwenye siasa. Na waambia uhalisia mapema wajue nini tunatakiwa tufanye kama Young Africans Sports Club. Aziz Ki ni mchezaji wa Young Africans na ana contract na Young Africans inayomalizika end of this season. Mpaka sasa hivi tupo kwenye mazungumzo naye, lakini Aziz Ki hajasign contract mpya. Hiyo ni fact, Sheikh. Mimi sitaki kuwekeza kwenye siasa hapa. Nimewambia Azizi competition ambayo tunaipata, tunapata competition kutoka kwenye club. Hizi mnazosikia yenyewe ni propaganda tu. Hizi mnazosikia ni propaganda tu. Klabu ambazo officially zimesha communicate na club ya Young Africans. Achilia mbali huu Samsabjo, official communication, matimu kutoka Qatar huko isha communicate. Matimu kutoka South Africa isha communicate. Muda mrefu tulishawaambia, mimi kila siku naambia tunapokea ofa za Azizi. Unaelewa shehe? Sasa kwenye kubaki Aziz Ki, niliwapa darasa juzi wenzenu, mkataba ni makubaliano ya club na mchezaji. Nataka hiki, tutakupa hiki, tumekubaliana, shughuli imeisha. Hiyo ndiyo contract hiyo. Klabu tunakupa hiki, mchezaji hiki sitaki, hapo shughuli pia imeisha hapo. Umeelewa vizuri shehe? Kwa hiyo Stephane Aziz Ki kwanza yupo Dodoma sasa hizi. Kuna jambo lake alifukuzia huko. Tupo naye kwenye mazungumzo, lakini ni kweli tumepokea ofa sisi kama Yanga na mchezaji pia amepokea ofa kutoka Afrika na Asia huko, watu wakiwa wanamtaka. Mashabiki wa Young Africans wanataka Aziz Ki abakie. Kila mwana Yanga anataka Aziz Ki abakie. He's one of the best player kwenye timu yetu. Ni fact, he's one of the best player. Unazungumza mfungaji mwenye magoli mengi zaidi kwenye klabu yetu season hii. He's one of the best player, huwezi kumunderrate. Unaelewa Sheikh? Lakini tunazungumza kwenye fact kwamba Aziz ili abakie, we need to sit down kunegotiate deal yake. Hizo ni hatua za mbele ambazo inabidi wanachama wa klabu ya Young Africans, na nikawaambia wasifocus na Azizi tu. Kuna ofa za Diarra, kuna ofa za Mtaka Pacome, kuna ofa za Yao, kuna ofa za Baka. Yaani tukitaka tuwaambie ofa ambazo klabu inapokea ni nyingi. Lakini ukiona mchezaji kwa mfano Baka umesha sign naye ana contract miaka 3. Ofa inakuja. Unamshawishi mchezaji, bana ofa imekuja lakini naomba bakia. Anabakia. Hiyo sasa ni issue za kunegotiate na club. Kwa hao ambao mikataba inakwenda mwisho, lazima mkae chini mdiscuss upya. Unaona vizuri shehe? Kwa hiyo sio huyo tu, wako wengi ambao tumepokea ofa zao, ambao yani ukiwa una run football club kama Young Africans ambayo ina wachezaji wakubwa, hizo ni stories za kawaida. Sasa sisi last season kama unakumbuka tulimpoteza top scorer wetu Fiston Kalala Mayele, aliondoka Young Africans akaenda Pyramids. Ofa ilikuja, tukaangalia interest zetu za mchezaji, tukazungumza, mwisho wa siku tukakubaliana tufanye biashara, kaondoka, tukapata hela yetu. That's football. Mkatusema wote, Yanga shaisha hawa wote, kwa kushirikiana kipindi cha asubuhi, mchana, jioni, usiku, Yanga shughuli imeisha. Baadaye engineer aketi chini, shirikiana na benchi la ufundi, tukatengeneza squad nzuri. Leo inazungumza kuhusu sherehe hapa. Unaelewa shehe? Kwa hiyo hizo ni hatua ambazo sisi viongozi tukikaa kimya, hatuwaambii ukweli wanachama wetu. Hatuwaambii tunawekeza. Yaani ukishaona viongozi wanawekeza kwenye siasa, propaganda, ndio hawa ligi imeenda mechi 4 bingwa tayari. Lazima uwaeleze wanachama wako ukweli na situation halisi tulivyopo sasa hivi. Situation tuliokuwa nayo, tupo kwenye mazungumzo na mchezaji ambayo tukiweza kukubaliana pande mbili atabakia. Tukishindwa kukubaliana pande mbili, ofa ilizokuja atachagua. Unaelewa shehe? Lakini sisi tunazungumza na wanachama wetu, kama sababu itakuwa fedha, kwa sababu mchezaji anaweza kutaka kuondoka kwenye club, issue isiwe fedha. Player anaweza kutaka kuondoka kwenye club, issue ikawa fedha, bwana issue mnachopa ni kidogo.
Kwa hiyo kama sababu ya kuondoka itakuwa fedha, basi tulioshindwa ni sisi wanayanga. Kama tunakubaliana tuko zaidi ya milioni 30 nchi hii, tukiweza kujisajili kuwa wanachama, maana yake tunaweza kukeep best players wetu na tukaleta wengine bora zaidi kucheza kwenye timu yetu. Tukiona players wanaondoka kwenye timu yetu sababu ni fedha, maana yake sisi wanayanga wenyewe ndio tumeifelisha timu yetu. Hiyo ni fact. Kwa hiyo hapa nimwambia wanayanga, tunapokwenda kwenye sherehe za ubingwa Jumamosi, tuweke akilini kwamba tunatakiwa tujiandae na sherehe nyingine, na sherehe nyingine ni kuhakikisha best players wanabaki na tunaongeza wengine kwenye timu yetu. Khalas.